Welcome ndani ya Mastaa Soka. Leo tumepata wakati mwingine tena wa mimi na wewe kukutana. Huu ni wakati sahihi kabisa wa kuzungumza yale ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Jivenga hapa, nipo ndani ya Mastaa Soka kwa ajili ya kukuhabarisha. Sasa kama unavyojua kwamba kabla ya yote nilikuwa naomba support yako ya kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili niwe na nguvu ya kukupa taarifa kila siku. Yeah man. Sasa kama unavyojua kwamba Zuchu na Diamond Platnumz ni watu ambao wana mahusiano. Sasa katika show ambayo imefanyika kule Muleba, hapa naizungumzia Wasafi Festival ambayo Diamond alipanda na bibie Zuchu, na baada ya kupanda waliweza kuweka mambo yote hadharani. Ilikuwa hivi, ni walikuwa wanaimba kama freestyle fulani ile unanipenda mi. Baada ya kuimba vile, ikaonekana kama kuna namna fulani hivi wanazungumzia reality ya maisha yao. Yeah, na Diamond akaweza kumuuliza Zuchu kwamba utanizalia, lakini Diamond Platnumz baada ya kumuuliza hivyo Zuchu akamjibu Diamond Platnumz kwa kumwambia kuwa utanioa lini, kwa maana ya kwamba Zuchu hataki kumzalia Diamond bila ya kuolewa, kwa sababu anaona kwamba kilichomtokea ni kile kile ambacho kimewatokea wenzake, yani kwamba unazaa naye lakini mwisho wa siku ni kama unachezewa tu na yeye na hakuna kipya ambacho kinaendelea baina yake na wewe. Hicho ndio kitu ambacho amekibainisha bibie Zuchu baada ya kufanyika show kule Muleba, tumeweza kukiona hicho, lakini it's not the first time kuona kuwa Zuchu akizungumzia ndoa. Wakati fulani hivi tuliona mama Khadija Kopa aliweza kumind Diamond Platnumz kwa kuto kumpeleka kwenda nyumbani kwake kutoa barua na anatembea na mtoto wake. Kitu kile alikuwa akipendi sana. Ikaonekana namna fulani hivi Diamond alienda Zanzibar kuwapoza familia ili mambo mengine yaende, lakini bado mambo yakaishia njiani, hakuna kingine ambacho kimeendelea baina ya Diamond Platnumz na Zuchu. Mimi nilikuwa nakupa taarifa hiyo, mimi ni Jivenga hapa katika kukuhabarisha taarifa hizi ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Usiache kunifuatilia kwa kusubscribe, lakini pia napatikana Instagram as gvs_tz, lakini pia kwenye namba zangu za kawaida unaweza kunipata kama 0755049617. Ukinicheki hivyo unanipata. Yeah man, we out here.